Wakenya, acheni niwaambie, maybe at some point nimeona Musalia Mudavadi amemake a call, nimeona this politician, they are still making a call, na maybe kunaweza kuwa na uwezekano Margaret Nduta Macharia asinyongwe, asiuliwe yani, na wameweza kumpea simu aweze kupashia mamake ujumbe, na huu ujumbe ndio huu, letter to mom. Yes, at least najua the day and time to meet the creator. Yes, I know it is today. Wakenya wamekuwa wa true such that wame try all means but all in fail. Wengi wamenicall criminal, but I guess I'm just a victim. Nilikuwa na dreams vile ninge make it, ni come back home, nikuweke good life mom, but they have terminated the dreams. I know this is the last thing na kuandikia, but the reply najua nitaget nikiwa na my ancestors. Wacha niende, maybe I will find justice when I meet my maker. Najua itakupain kuni lose, but you are the most strong women I know. Woman I know. I know even though si rahisi utaweza kuhandle my siblings. Washo nilienda kutafuta, but it will take time to meet them. Let me face the knife execution, but I have one question yenye nitawaachia the world. Am I a criminal or a victim? Guys, such a sad message. Kwa mama mwenye alibeba mtoto miezi 9, akamlea na shida yote, akafika mahali amefika, akatumiwa vibaya at some point na mtu, na she is suffering because of someone. And again, does it mean our Vietnamese, they don't even like, does it mean hawafanyangi dhambi? Because what I know in this planet Earth, no one is perfect. Nani mwenye afanyangi makosa dhambi? Nani mwenye ahitajingi second chance? Yes, tunajua alikosea. Nduta Macharia Margaret alikosea. Lakini does she deserve all this? What if Vietnamese president anaweza jua huyo sio Maggie alikuwa amebeba hiyo vitu, ni agent alimtumia? How I wish kama inaweza wezekana Mungu atufanyie miujiza, aachiliwe na akuje tukesie huku Kenya, afungwe like life sentence, akaange huko jela, lakini upate ako Kenya. Imagine Kenya saa hii hakuna makazi. Wacha niende ile side ingine. Unajua it is always good to know the other side of the story, because this coin, it has two sides. When you look at this coin, it has two sides. Na ni vizuri sana kusikizanga sides za story zote. Okay, wenye mnasema Nduta anakaa sijui criminal, ati ni yeye anauzanga hiyo cocaine. Ukiangalia hapa Kenya hakuna kazi. Na kama mtu anatumia kaujuzi yake, because we were given the medulla oblongata, like tulipewa akili tuitumie. Lakini mtu akiopen hiyo akili yake aitumie, ananaswa. Kama ni Nduta alikuwa amebeba hizo cocaine, na kama that is what she has been doing, mimi I don't blame her. At least she is doing something. Yeye hateki watu nyara, yeye haui watu, yeye aibi vitu za watu, as in she's not stealing. Mimi naona tu alikuwa sawa, because that is her side hustle. Kenya sahi hakuna kazi.
Margaret Nduta, she's only 37 years old na ako na watoto. Mnataka watoto wake wafanye nini jamani, mkimuua? For the sake of the kids, please save the life of that Maggie. Please, I beg you, please, I beg you. Oh, my Lord have mercy. Najua yale yaliyoshinda binadamu kwa Yesu yanawezekana. Yanawezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Yaliyomshinda wasomi, Bwana Yesu anaweza yote. Yawezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Yaliyowashinda wasomi wote wa nchi, kwa Yesu yote yanawezekana. Yaliyomshinda yule mwalimu kwa Yesu yote yanawezekana. Danieli alipokuwa ametupwa kwenye tundu la simba, aliomba akaomba akaomba na hakuna simba ilimkula. Ukiangalia pale Paulo na Sila walipokuwa wametupwa kwenye tundu la kwenye gerezani, sorry, Paul and Sila walipokuwa wametupwa pale gerezani, waliomba wakaomba wakaomba na milango ikafunguka. Mimi nataka kuambia hivi, wanadamu wanaweza kufail Margaret Nduta, all politicians may fall Nduta, but with God everything, milango itafunguka. Ni kwa maana Biblia inatuambia tukimuita Mungu ataitika, tukibisha mlango wake atatufungulia. Chochote ambacho tutaenda kumuitisha atatupa. Mungu sio kama binadamu, matendo yake sio kama binadamu. Oh. Guys, we pray, let everybody, kila mtu aongee neno kuhusu Margaret Nduta Macharia. Ni kwa sababu guys, kwa Mungu najua yote yanawezekana. Tukisimama kwa maombi yote yanapita. Najua saa zingine Mungu anaweza kutuweka katika situation atusomeshe. Our God is the final answer. He will rescue Margaret Nduta. Wale wenye wanasambaza fake news wakisema ameshauliwa, hajauliwa. Mungu yuko. Mungu wetu sio kama binadamu. Hana wivu, hana kipendeleo, na atamuokoa Margaret Nduta Macharia. I'm telling you the truth. Mr. President can fail this girl. Musalia Mudavadi can fail this girl. Alfred Mutua can fail this girl. All concerned can fail this girl. All politicians can fail this girl. All Kenyans can fail this girl. But yale machozi yanayomwagika kutoka kwa mamake, yale machozi yote yanayomwagika kutoka kwa Wakenya, yale machozi yote yanayomwagika kutoka kwa watoto wake, yale machozi yote yanayomwagika kutoka kwa relatives wake, nina imani ya kwamba yatafanya Mungu ajibu maombi yetu na tutaona akiachiliwa. So guys, tuombeni, tuombeni. Mumeona hiyo leta yenye ameandikia mamake. Tuombe, maombi is everything.